Tuombe. Baba mwema, tufunulie tena siri hii, utujalie kuwa washindi kwa jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema kamba za dhambi, kamba za dhambi, kamba za dhambi. Tusome katika kitabu cha Mithali, Mithali ile sura ya 5 na ule mstari wa 22. Neno la Bwana linasema, maovu yake yeye yatampata mdhalimu, naye atashikwa kwa kamba za dhambi. Maovu yake yeye yatampata mdhalimu, naye atashikwa kwa kamba za dhambi. Rafiki yangu unayenisikiliza, lisikilize neno hili kwa makini sana. Hata desturi mbaya moja tu ama namna moja ya tamaa isiyofaa yoyote ile ambayo utaiendekeza, ikidumu moyoni, hatimaye itatangua nguvu za Injili. Yoyote ile, aina yoyote ya tamaa mbaya inaondoa neno la Mungu katika maisha. Kila dhambi inayoendekezwa huimarisha ukengeufu wa roho kutoka kwa Mungu. Dhambi yoyote ukiiendekeza itakuondoa kutoka kwa Mungu. Mtu anayedhihirisha ushupavu na wa ukafiri au kutojali ukweli wa Mungu huvuna mazao ya kile alichopanda mwenyewe. Unaposhindwa kulitii neno la Mungu, kusikiliza maagizo yake, hakika utavuna matokeo yake. Kwa kucheza cheza na maovu, mwisho wake itasikika kwamba kwako mwenye dhambi atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Mithali 5 mstari wa 22. Huenda umesikiliza hapa, huenda umejifunza. Sasa sikiliza nikwambie neno hili. Kristo yuko tayari kutuweka huru kutoka dhambini, lakini halazimishi utashi. Utashi ni nini? Ni nguvu ya maamuzi inayoweza kumtii Mungu au kutokumtii. Mkabidhi Yesu Kristo, kwa maana yuko tayari kukutoa dhambini, yuko tayari kututoa dhambini ikiwa tutamkabidhi utashi wetu. Shughulika kiukweli na roho yako. Ikiwa kuna jambo ambalo tunapaswa kushughulika nalo, rafiki yangu, ni kushughulika na roho zetu. Tumaini la kufikirika lisilo na chochote cha ziada litathibitisha uangamivu wako. Ni heri ufanye bidii katika kusoma neno na kuomba. Fanya bidii ili uweze kuibuka kuwa mshindi. Weka bidii katika kusoma neno la Mungu na kuomba. Wito: kama umefahamu dhambi jinsi ilivyo mbaya sana na kuiona mwenyewe jinsi ulivyo katika hali ya kufanya dhambi, usikate tamaa. Huenda umejihisi hatia kwa sababu ya maisha fulani ya dhambi uliyoyazoea. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Kristo alikuja ili awaokoe wenye dhambi. Mkabidhi Yesu tumaini lako, mwamini yeye Yesu, mtafute Yesu, mkabidhi udhaifu wako, mwambie Yesu nisaidie, naye atakushindia. Tuombe. Baba mwema, tusaidie tusinaswe na kamba za dhambi. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.